Bona tomigure gabo mwegeria Manoa nigo Edward Manoa kurwa se club kirigia Mara Sugar niga kwa mochechere Faria League yaito ya Kenya korinda simina ne biga bya Sport Pesa League boiga segeti keria gya Police Sacco Pavilion nigo Police FC banyatko bakoena makario gotanyonsana na Ulinzi Stars ekero boigo club ya Tusker banyatko bakoena makario gotanyonsania ne club keria kia Mathare United nigo bona begire bechitimu echibe chigebere gokwanera Charles Okere we club ya Tusker na boigo John Kamau we club keria Mathare United banyare ko bagokwanera eikendi egocha ekero barachikwirobera simina no byiki ya kane anemona kumokwana Charles Okere we club ya Tusker nigakwanira marigani aya ekero arengete bono gochikoso ne club ya Shabana tukore Jumapili asegeti ya Kasarani.
I think tumepoteza alama mbili. Tumepoteza alama mbili. Hakuna kitu ya kucelebrate na hiyo draw tumepata. Nafasi pia za kufunga zimekuwa. Kipindi cha pili imekuwa tu ni wazi tumekuwa na opportunity mingi za kufunga. But again ndio nadhani katika attacking third tunafaa tufanye kazi sana. Yeah. Siwezi sema ni mvumo haukukubali, but nadhania kulingana na mechi tumecheza, ukiangalia Eli, Brian hawajakuwa na siku yao mzuri siku ya leo. Juu sababu wao si wale wachezaji nimezoea. Lakini pia hivyo nafikiria pia wenye walikuja wanafaa wakuja warekebishe kitu. But again nafikiria pia Macharia kutokana na hii mechi sidhani pia kama ameheal kwa jeraha kabisa. So kwangu na feel anafaa bado kuendelea na rehab kwa sababu nikimwangalia si bado John Macharia anajua, na pia kwa msimu jana hakucheza mechi mingi. So pia ukiangalia nafikiria tutabidi tukue patient naye. Nafikiria hatuwezi sema hajadeliver kwa sababu tumecheza mechi tatu na huyo mchezaji amefunga bao mbili. So kwangu na feel in terms of kudeliver amedeliver. But maybe mimi naweza sema ni kwamba amecheza mechi zikifuatana. So na feel mwenye alikuwa anakuja kuingia hapo maybe tuajaribu kumtengeneza juu Okoth ametoka Shabana. Nafikiria ni work in progress, so tuko patient tuna wachezaji. But ukiangalia pia vile tulianza msimu jana na vile tumeanza msimu huu, nafikiria pia tumepiga hatua, but nafikiria pia tuna deserve better kuliko kenye sasa tuko nacho. Nadhani tungekuwa na point 6 then tungekuwa tunaongelea kitu nyingine.
Mchezo umekuwa mchezo mgumu sana. Tulikuwa tunatafuta alama zetu tatu muhimu za kwanza, na ukiangalia kila kitu imeenda according to ile plan yetu. Nafasi za kipindi cha kwanza tumepata nafasi za wazi za kuweka ule mpira nyuma ya wavu, na ni jambo ambalo ndio uweze kushinda mechi lazima ukuwe clinical mbele ya goli. Hatuhitaji kushinda na magoli 10, ni goli moja tu, then kila kitu itakuwa sawa. Lakini yote tisa, nashukuru wachezaji wameweza kujisukuma vizuri, wameweza kukuwa na ile tactical discipline siku ya leo vile umesema, tumeweza kupata clean sheet at least ya kwanza, na inaonyesha ile tumepiga hatua. Kwa hivyo mechi ambayo inakuja tunaomba kwamba tutakuwa tumebuild kutoka kwa hii mechi, na tunashukuru sana Mungu ametupatia alama moja na tunazidi kuwa na matumaini. Naam.